MGANGA awe rais, fyeka. MGANGA awe mbunge, fyeka. MGANGA awe waziri, fyeka. MGANGA akiwa askofu, fyeka. Akiwa padiri, fyeka. Akiwa darueshi au shehe, fyeka. Awe imamu, awe mbunge, awe Gwajima, awe Samia, awe Mwigulu, awe Gwajima. Kama ni mchawi fanya nini? Fyeka.
Vijana.
Unajua, kama umehudhuria uwanja wa Taifa ukawaona wanajeshi wao kwenye parade,
Naomba aliyoweza kuandaliwa. Vijana wote tumpigie makofi
unakuta kuna mtu mmoja hapo mbele ana mamlaka, anawaagiza wenzake, anasema gwaride itasonga mbele kwa mwendo wa haraka, mbele tembea.
kwake tafadhali, mbele.
Wanaanza hey, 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 hey. Ila ni watu wazima, wana familia zao wale. Nataka kutafakari kidogo, wako hivi wamekaba miguu, halafu wanaambiwa heshima kulia to, wanapiga mguu chini pop, wanakata shingo hivi, halafu wako za hivi kama wana kifafa, ila wana familia zao wako za hivi wanaenda, halafu wanaambiwa macho mbele. He. Kuna wakati wanaambiwa kunyanyua miguu, wananyanyua miguu. Wako kazini, wana mamlaka.
Ndugu mgeni rasmi,
Nataka nikuulize,
Mheshimiwa Daktari
kwa nini yule anayewaongoza hasemi hivi?
Nanauka,
Sasa tutatembea mbele jamani, na ule mwendo tutakaotumia jamani, si mnakumbuka ni ule mwendo wetu wa haraka jamani, tuanzeni.
Rais,
Kwa nini hasemi hivyo? Hairuhusiwi. Maana sauti anayotumia mtu inaonyesha ana mamlaka au hana.
Vijana
Unanielewa eh? Eti heshima kulia jamani, sasa toa
Elimu na mawasiliano kutoka TRA.
Jamani, tutatembea. Sauti si kubwa tu, jamani, tutatembea na mwendo wetu ni ule wa haraka haraka, jamani, tuanze sasa. Hapana, mamlaka yanaonyesha sauti unayotumia. Ndio wanasema gwaride litasonga mbele kwa mwendo wa haraka, mbele tembea. Unasikia watu ku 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 ku, heshima kulia to, wanapiga gulao chini. Baba na familia yake na watoto na mke wake yuko pale kwenye uwanja. Baba anapiga guu lake pu, halafu anavunja shingo ku, ndio kazini, yuko kazini baba, halafu anaanza kwenda, anaonesha mamlaka ya jeshi, nguvu ya jeshi, mamlaka ya serikali, anakwenda namna hiyo. Na wewe umepewa nini? Mamlaka. Unanielewa sasa? Na wewe umepewa nini? Mamlaka. Juu ya nani? Juu ya pepo, wachawi, magonjwa, vibwengo, majini, laana, mikosi, balaa, kukataliwa, kufukuzwa, wanga wote, nyau wa kichawi, popo wa kichawi, ndege wa kichawi, fisi wote, waganga wote. MGANGA awe rais, fyeka. MGANGA awe mbunge, fyeka. MGANGA awe waziri, fyeka. MGANGA akiwa askofu, fyeka. Akiwa padiri, fyeka. Akiwa darueshi au shehe, fyeka. Awe imamu, awe mbunge, awe Gwajima, awe Samia, awe Mwigulu, awe Gwajima. Kama ni mchawi fanya nini? Fyeka. Mchawi kama ni Gwajima, fyeka. Mchawi kama ni Samia, fyeka. Mchawi kama ni waziri mkuu, fyeka. Mchawi kama ni baba mzazi, fyeka. Mchawi kama shehe, fyeka. Unayo mamlaka ya kuwafyeka wachawi wa familia yako, na leo ni leo, leo wanafyekwa. Piga kelele, fyeka! Mchawi kama ni Gwajima, fyeka. Mchawi kama ni baba askofu, fyeka.
Mchawi ana cheo chochote, unamwambia kabisa, wewe mchawi umenijia kuniua kwa madunguli na hirizi na uganga na uchawi na nyau wa kichawi na popo wa kichawi na bundi wa kichawi na fisi wa kichawi. Mimi leo ninakujia kwa jina la Bwana majeshi, natumia mamlaka niliyopewa na Yesu na kuteketeza. Ukisema hayo imeshakuwa tayari. Watu wote simama, sema teketea. Amemuona mchawi,
Itwa uwezo wa
amemuona malaika, binadamu hajaona. Kuna andiko moja kwenye Ayubu huwa linanichekesha sana,
wote hapa Superman anapaa Superman wetu alikuwa
linasema hivi: ndipo pepo akapita mbele yangu na nywele za mwili wangu zikasimama.
kila katuni ya gani? Kwa na upo angalia ni ili kisije
Shaya kulisoma hilo andiko? Yaani anasema pepo akapita mbele yangu na nywele za mwili wangu zikasimama. Nataka nikupe experience.
sigara tunachokifanya
Unatembea unafika mahali unaona kama nywele za kichwa zimesimama hivi.
play tu
Wazungu wana kaneno kao, wanasema adrenaline gland, kaneno kao.
kwenye brain ya mwanadamu. Next slide.
Kumbe Biblia inatuambia ni dalili kwamba eneo hilo kuna wachawi wanapita, wanawanga. Umesikia tu mwili unasisimka.
Na behavior za wazazi wao.
Wasukuma wanasema unajigilimla,
Tunaona ushoga sasa hivi umekuwa very rampant.
yaani ule mwili unasisimka, nywele kama zimesimama.
Nina kupitia zile
Unaingia kwenye chumba unaona kama mbona mwili unasisimka, wanga wako pale, hauwaoni, lakini neno la Mungu linatuambia kwamba wakiwepo mahali nywele zinasisimka.
watu prominent sasa hivi sio male and female
Sasa wewe ndio unaanza, jamani, nywele zinasisimka. Sisi wenzako hatuanzi hayo, unaanza kuwagawia dawa yao.
na ile eneo. Next slide.
Dawa yao ni jina lipitalo majina yote, jina la Yesu.
Ila maana yake na hawezi
Sikiliza kidogo sasa nikugusie namna ya kuomba.
Next slide.
Wangapi wanataka wajue namna ya kuomba? Safi kabisa, jipigie makofi mwenyewe.
Uone wazazi wetu wanavyoumia iwapo
Kuna namna za kuomba ambazo tumefundishwa na mimi pia nimefundishwa, wala sio mbaya.
behavior hii kesho. Kwa Mungu awasaidie sana
Unaomba kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
havina thamani ya jua.
Unaomba.
Next slide.
Unaweza kuomba sala yote. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yunawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria mama wa Mungu tuombee sisi. Unaweza kuomba, si ukatazi kabisa.
Ipo kutusaidia hapa kutuumiza.
Unaweza kuomba Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, penzi yako yatimizwe, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni.
Watu hapa
Tupe leo chakula chetu. Hamna neno, unaweza kuomba, kwa sababu hata mimi nilikuwa naomba na naomba. Unaweza kusoma Surat Fatiha ukasema Bismillahir Rahman, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahman Rahim, Maliki Yaumidin, Ayakna abudu wa ayakna stahin. Unaweza kusoma kwa sababu hata mimi nilikuwa nasoma na nasoma. Unaweza, ila shida yake iko hivi haujamtaja shetani.
unamtengeneza mtoto. Next tena, next slide.
Ni sala nzuri, inafaa, ila shetani hujamtaja. Shetani yeye mpaka aambiwe toka ndiye aelewe. Shetani tu Baba yetu uliye mbinguni anaisikia tu kwamba aha, kumbe mna baba mbinguni, nimeelewa. Jina lako litukuzwe. Shetani anasema ndiyo, I agree, jina lake sio dogo, limetukuzwa sana. Ufalme wako uje, anasema ndiyo, hata mimi najua kwenye ile miaka 1000 ya utawala wa mwanakondoo ufalme utakuja duniani. Mapenzi yako yatimizwe. Shetani anasema ndiyo, yatimizwe kwanza watu wapone. Yupo pale, yupo pale. Ukimsomea Surat Fatiha, Surat Fatiha, Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuwapa neema ndogo ndogo na kubwa kubwa, Alhamdulillahi rabbil alamin arrahman rahim maliki yaumiddin, wewe ndio Bwana wa siku ya hukumu. Anakubali kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye Bwana wa siku ya hukumu. Ukimwambia na sadiki kwa Mungu Baba, anaelewa kweli, hata mimi mwenyewe shetani ninasadiki.
Angalia maisha. Next slide.
Lazima kwenye kitabu cha Yohana sura ya 14 na mstari wa 13. Nataka nikuongezee kwenye hayo mambo yote unayotumia, nikuongezee dawa nyingine, maana leo ni leo, leo ni leo, nikuongezee dawa nyingine. Yohana sura ya 14 mstari wa 13. Basi mkiniomba mimi neno lolote kwa jina langu, nitalitimiza.
Avoid
Mkiniomba neno lolote, hebu sema mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalitimiza.
and accept. Nenda kwa yoyote
Yaani anasema muombe jambo lolote ila kwa jina la nani? La Yesu.
kutibu. You either avoid
Umeelewa? Yesu anasema ombeni jambo lolote kwa jina la nani? La Yesu. Ina maana unaweza kumwambia shetani toka kwa jina la nani?
Nimalizie
La Yesu.
sana
Yohana 14 mstari wa 14. Basi ninyi mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Anasisitiza tena.
chini ya jua
Halafu Mateo 7 mstari wa 7, ombeni nanyi mtapewa.
usaidiwe sana. Asante.
Ile ombeni maana yake ombeni kwa jina la Yesu. Umeelewa sasa? Lolote, hebu sema lolote. Alafu anasema hamnavyo kwa sababu hamuombi.
Somo limeeleweka.
Yaani huna biashara, huna ndoa, huna kazi, huna watoto, huna mtaji, huna muujiza kwa sababu hauombi. Sehemu nyingine anasema hamnavyo kwa sababu mwaomba vibaya.
Tanzania
Kuomba vibaya maana yake ni kuomba bila kutumia jina la Yesu.
sababu ya muda wetu sio rafiki, na dokta ametoa neno moja, si ndio?
Nikuonyeshe kidogo, sikilize kidogo.
Swali
Unapompokea Yesu Kristo au Kristu moyoni mwako, unapewa mamlaka. Hebu sema mamlaka. Unapewa nguvu. Mtu yoyote anayempokea Yesu hata leo, unapewa nguvu ndani yako ya kumwambia shetani no.
Pendo Maganga, mimi
Na hiyo mamlaka inaingia ndani yako. Yaani ukisema tu, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio waliaminio jina lake. Ukimpokea Yesu unapata nguvu, uweza wa kuomba.
mwanzilishi wa hii
Ukisema kwa jina la Yesu, lolote unaloomba linafanyika.
80%
Sasa pengine wewe unashangaa, sisi ukimpokea Yesu, Biblia inasema akawaita wanafunzi wake 12 akawapa mamlaka. Hebu sema mamlaka. Rudia tena. Sisi ni wanafunzi wake, tumepewa mamlaka juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza magonjwa na udhaifu wa kila aina.
Na mambo ya
Kwa hiyo mtu yeyote anayemkubali Yesu ndani anapewa hii mamlaka ya kutoa majini. Mi majini siwaombi.
ya akili ambapo
Jini simpi damu ya nyau au udi au ubani maskati, haupati.
mwaka 2000 nikaanzisha biashara
Jini yoyote aliye hapa na kufyatua, unakwenda huku unalia. Hakuna cha udi, hakuna cha ubani maskati, wala hakuna kuomba kitambaa cheupe. Kwa nini? Nina mamlaka. Na wewe hapo ukiwa na Yesu una mamlaka. Hebu sema nina mamlaka. Rudia tena, nina mamlaka. Rudia tena, nina mamlaka.
malengo makubwa
Sema na mamlaka juu ya wachawi, na mamlaka juu ya mashetani, na mamlaka juu ya majini, na mamlaka juu ya mapepo, na mamlaka juu ya vibwengo, na mamlaka juu ya mizimu.
fikia mimi
Wale mizimu wa familia yenu leo wanaogopa sana, wanajua leo utawafyatua, watahama kwenye familia yenu yote na familia yenu itapenya. Piga kelele, sema tunapenya. Watu wengine walipokuwa wanakuja hapa wanajua wanakuja kanisani.
kutafuta siku, unajua kuna
Hapa sio kanisani.
utapata moja kwa moja kwa ajili ya kupata
Hapa ni jukwaa la ushauri.
ili aweze kuendelea.
Jukwaa la kupata nini? Ushauri juu ya ndoa, ushauri juu ya biashara, ushauri juu ya kazi, ushauri juu ya magonjwa, ushauri juu ya kushindwa, ushauri juu ya taifa. Ni jukwaa ambalo tunaleta msaada utokao kwa Bwana kwa ajili ya watoto walioonewa, wenye dhiki, wenye tabu. Utapata leo msaada utokao kwa Bwana. Ni kwa ajili ya mataifa yote, dini zote, rangi zote, makabila yote, elimu zote, watu wadogo wakubwa, matajiri kwa maskini. Nataka kukwambia leo utapata msaada utokao juu na shida yako itaondoka leo kwa jina la Yesu. Kwa hiyo hapa sio kanisani, ni ushauri. Tena ushauri na saha utokao juu.
Saidia kuvusha pia
Mwambie mwenzako, sikiliza kwa makini leo.
na kwa sababu najua Mheshimiwa Waziri anapenda kusoma na najua ni author kabisa, naomba
Sawa sawa. Mimi kazi hii nayoifanya isingekuwa inalipa, ningekuwa nishaiacha.
nimeishia ushirika Mheshimiwa Waziri, kwa sababu ni mtunzi wa vitabu,
Hii kazi ninayofanya ndiyo top job, ndiyo kazi kubwa kuliko kazi zote duniani.
Utafungua vingine Makofi matatu.
That's why I say I am not a religious leader.
Neema, tuendelee na ratiba
A religious leader is entitled to speak to the people of his religion.
wakalimani wa lugha ya alama.
I am a spiritual leader.
Pia tunaye Bwana Black
A spiritual leader is entitled and mandated to speak to all people who have spirits.
Mula ambaye wa lugha ya alama.
Mi ni kiongozi, sio kiongozi wa dini.
Mambo.
Mi ni kiongozi wa kiroho. Kiongozi wa dini analazimika kuongea na wenye dini yake. Kiongozi wa kiroho anaongea na wenye roho wote. Mi naongea na watu wote, na nawapenda watu wote, na nawasaidia watu wote. Sibagui mtume wala nabii, mgogo wala mngoni, hapana.
Kiakili kutoka kwa Dr. Gal
Sasa hebu sema hey. Kwa hiyo unapompokea Yesu unapata mamlaka. Hebu sema mamlaka.
Mheshimiwa mgeni rasmi, na vijana
Rudia tena. Rudia tena. Mamlaka ya kusema jambo kwa jina la Yesu na itakuwa.
inayohusu swala TRA.
Nikupe mfano. Na anapea nipe mfano. Punga mkono kama unanielewa. Sawa kabisa.
Lakini pia TRA ina fursa zipi kwa
Mkono hewani, sema teketea. Pokea sawa sawa na imani yako, nasema amen.
TIN number
Hebu kama umepokea punga mikono, sema napokea, napokea baraka, napokea uponyaji, napokea amani, napokea upenyo, napokea watoto, napokea mtaji. Piga kelele amen. Kaa kidogo.
inaweza ikatumika basi
Rakapaseke.
biashara endapo utafungua shughuli yoyote ya kiuchumi. Utatumia TIN hiyo basi kusajili mlipa kodi.
Wale mlio chini ya gorofa nataka niwasikie mseme amen.
Hiyo unaanza kulipa kodi? Hapana.
Sawa sawa. Walio chini ya gorofa tunaelewana.
Sawa sawa.
Mchawi, mganga, fyeka. Mchawi kama ni kiongozi, fyeka.
Eneo hili business TIN, endapo utakuwa umefungua shughuli
Kama ni baba mzazi, kaka, baba wa ubatizo, awe askofu Gwajima, awe waziri mkuu, awe rais, awe mzee wa kanisa, mchawi yeyote,
nitakuja kueleza
mwambie mwenzako changamka, changamka. Leo ni saa ya maajabu hapa. Yaani familia yako inafunguliwa leo. Mizengwe ya kichawi iliyokaa ndani ya familia tunafunga ukurasa leo kwa jina la Yesu. Mikingamo ya kichawi iliyodumu ndani ya familia yenu leo tunafunga ukurasa. Funga ukurasa.
kupitia TIN number, lakini hivi sasa
Kaa kidogo.
TRA imeunganishwa,
Shika mkono kifuani, sema mimi nina mamlaka.
pata namba ya usajili unaoipata
Ile neno mamlaka kwa Kiingereza inaitwa authority.
sawa sawa, eh?
Sasa ndiyo maana unaona askari, na ndiyo maana wewe ukiwa unaomba ukasema shetani katika lile jina alilosema Baba Gwajima, si utoke.
Kwa hiyo eneo la usajili wa mitaa basi tuna
Ukifanya hivyo ni sawa na askari amefanya, tutakwenda kwa mwendo wetu ule wa pole pole jamani.
tani
Sasa tuanzeni. Wanajeshi wanamwangalia wanasema umelewa, kwa sababu sio simbo, sio ishara ya mamlaka. Na ndio maana Pokemon unasema katika jina la Yesu, usemi katika jina la Yesu, shetani wachawi mkome kunifuatafuata mwenzenu, niacheni na mimi mwenzenu nisome shule. Hatuendi namna hiyo, tunamwambia katika jina la Yesu, mimi nina mamlaka, nimepewa na Yesu. Nakwambia ondoka, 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 ondoka. Hebu sema ondoka, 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 ondoka. Ndiyo maana sisi ufufuo na uzima, sisi sio waumini.
tarehe 20 mwezi unaofuatia ule wa malipo.
Mwambie mwenzao sisi sio waumini. Mwambie sisi sio Wakristo wa kawaida.
Hiyo
Sisi ni wanajeshi wa jeshi la Mungu tukiwa hapa duniani. Hakuna goigoi hata mmoja hapa. Hakuna legelege kama mmoja hapa. Ukikiamsha tunaamsha. Hapa ni masoja, ni wanajeshi wa ufalme wa Bwana walio tayari kwa ajili ya kazi ya kumtwanga twanga shetani, ponda ponda shetani na majeshi yake.